Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Mipango yetu sisi kwenye jimbo la Dodoma mjini na haswa kuongoza halmashauri ya jiji la Dodoma, tumejipanga vizuri. Tulikuwa tuna program kwa miezi 5 ya kusajili wanachama, na hiyo program kwenye upande wa Dodoma mjini imefanikiwa sana. Tuna wanachama wa kutosha hapa Dodoma mjini ambao pia database yao tumeitunza, lakini pia tumeshapata wagombea wa udiwani. Unajua kura za ubunge zinatafutwa kule kwenye kata. Tumeshapata wagombea udiwani karibia kila kata. Na niseme kwa mfano kata ambayo mimi nakaa inaitwa kata ya Chang'ombe, inawatiania wa nafasi ya udiwani 9. Kwa hiyo unaweza ukaona tuna watu wengi wamejitokeza. Tutachuja tupate watu wenye uwezo, tutapata watu ambao ni chaguo la wananchi. Kwa hiyo tutapambana sana kupata hizo kula, na tuna uhakika kuna kula tunazo kwa sababu tulifanya hiyo database tunayo. Kwa hiyo zile kula zinafikika, tuna viongozi kila kona. Kwa hiyo hili jiji sisi lazima tulichukue pia kwa sababu tunafahamu. Nimeona kablasha la robo tatu ya mwaka ya hii robo tatu ya mwaka iliyopita, kikao cha halmashauri ya halmashauri imeshikwa hii na CCM. Wana miezi 3 hawajaweka miradi ya maendeleo, hawajapeleka hata shilingi 10. Walipanga bajeti ya jiji hapa iwe ni bilioni 72. Wanaomba ipunguzwe iwe bilioni 62. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa sababu tunajua hapa matatizo ni nini. Tutapata watu kulingana na mahitaji. Mahala ambako kunahitaji mtu mwenye kuweza kutatua changamoto za barabara na afya, tunafahamu nani ni the best kutoka kwenye watiania wetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tutaziratibu hizi kula, na hili jimbo sisi tuna uhakika tunalichukua kwa sababu 2015 tulipata kula asilimia 33 ya kula zote mbunge wetu alipata. Sasa safari hii asilimia 33 hatujaipoteza sababu tumefanya database ile ya CHADEMA ni msingi. Kwa hiyo tunaongeza kula nyingine kwa sababu wameshindwa kuwahudumia. Kushindwa kuwahudumia imetosha kusababisha hizi kula nyingi zikahamia upande wetu sisi. Hiyo ni sababu ya msingi ya sisi kushinda kwenye hii halmashauri ya jiji la Dodoma, lakini pia kushinda ubunge. Historia itaandikwa. Historia itaandikwa kwa sababu pia mwanzo serikali ilikuwa iko Dar es Salaam. Wamekimbia kule kwa sababu ukawa tulishinda, na of course CHADEMA tulishinda halmashauri tulikuwa tunaziongoza sisi. Kwa hiyo na hapa historia itaandikwa. Watu waliotupa kula Dar es Salaam mostly wamekuja Dodoma. Kwa hiyo ukichanganya na mtaji tulionao sisi, unajua uchaguzi ni mtaji, mtaji ni watu. Kwa sababu wameshindwa kuwahudumia, sisi tuna mtaji mkubwa. Watu wengi wanajua vipaumbele tulivyokuwa tumeviweka 2015. Kwa hiyo tutaongeza mtaji wetu kwenye zile kula ambazo tulipata 2015 na tutaichukua kwa sababu namna ambavyo walikimbia kule, walikimbia kwa sababu kuna machinga wengi wamehamia Dodoma. Kama serikali ikihama imehamia Dodoma, na machinga wa Dar es Salaam wengi wamekuja Dodoma. Kwa hiyo wale watu ambao walitupigia kula, machinga, watumishi, wananchi wa kawaida, wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wakubwa, wengi wamekuwa wako Dodoma, wanahitaji maendeleo, wanahitaji miundombinu ijengwe kwenye jiji letu, pia wanahitaji vitu vingi vitekelezwe, na sisi tunajua majiji ambao walituamini hatukuwahi kuwaangusha. Kwa hiyo na hapa Dodoma mwendo ni ule ule. Na mwanzo nilisema generally Dodoma sisi tumejipanga. Sisi tumejipanga tushinde majimbo yote. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea tulipewa waraka na katibu mkuu kwamba watu wote wanaruhusiwa kutia nia kwenye majimbo. Kwa hiyo majimbo yote tunawatia nia na tumekuwa tunaendelea kuhamasisha watu wajitokeze zaidi. Majimbo yote yanawatia nia zaidi ya mmoja. Kwa hiyo pia na wenyewe wana nafasi ya kuchagua yupi anafaa kulingana na changamoto walizonazo. Watu hawa wanawafahamu. Kwa mfano kama Chemba tunawatiania watatu, Kondoa vile vile, Mpwapwa tunawatiania wa kutosha wanne. Kwa hiyo majimbo yote tumejipanga vizuri. Kwa kweli safari hii tunataka tushinde kata zote. Kama hawataongeza kata ziko 209, tunataka tuzishinde kata zote. Ikitokea bahati mbaya wamepata kata moja CCM, itakuwa ni bahati mbaya kwa sababu maeneo karibia yote mimi nimetembea mkoa mzima, hakuna mahala ukafika ukakuta ahadi zilizotolewa zimetekelezwa. Kuna sehemu nyingine unakuta ni aibu, ahadi zimetolewa nyingine, mambo yanayofanyika ni mambo tofauti. Na sisi tunafuatilia vyombo vya habari, mlisikia hata bungeni juzi Kongwa tu hapa kuna vitu vingi CAG amevisema. Kwa hiyo sisi tuko tayari kushinda ubunge majimbo yote 10, kata zote 209. Na ndio mpango wetu sisi.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.